Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mange Kimambi ameweza kugusia mchakato mzima uliofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kumpata mwenyekiti, na pia ameweza kuponda utaratibu ambao wameuonyesha CCM katika swala zima la kuchagua mgombea ambaye atakwenda kugombea nafasi ya urais katika chama cha CCM. Utakwenda kufahamu kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza video na kuwekea hapo mbele. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, msikie hapa Mange Kimambi akiweza kufafanua jinsi ambavyo yeye mtazamo wake ulivyo.
Jana nimesubiria tu matokeo yalivyotoka tu matokeo, huyo nikaingia zangu kulala. So leo naomba kwanza nitoe hongera kwa Chadema. Chadema mmeionyesha Tanzania nini maana ya demokrasia. Chadema mmeionyesha Tanzania kwamba nyinyi mnaijua demokrasia, mnaiheshimu demokrasia. Yaani leo tunaweza kusema kwamba Chadema ndio baba wa demokrasia Tanzania kwa sasa. Tunaweza kusema hivyo. Yaani jana mmetuonesha that you guys know exactly what democracy is. Tukiangalia uchaguzi wa CCM, mwenyekiti kachaguliwa kwa fomu hii moja. Mgombea urais wa CCM kateuliwa kwa kutumia sijui nini Azimio. Yani it's so sad. Yani ni kwamba CCM mpaka dakika hii wameamua kuachana na kitu kinaitwa demokrasia. Yani CCM hawataki tena demokrasia either kwenye chama chao au kwenye nchi nzima. Yani kwamba wameamua wameachana na kitu kinaitwa demokrasia. CCM makamu mwenyekiti anachaguliwa kwa mwenyekiti kutoa jina kwenye ziwa. Huyu ndio jamani, eh? Haki ya Mungu, yani CCM, you guys have lost your ways, eh? Afu anyway, Chadema, thank you for giving us hope kwamba kuna kitu bado kinaitwa demokrasia Tanzania. Na kwa Watanzania naomba niwaambie kilichofanyika jana kwenye uchaguzi wa Chadema ndio kinachofanyikaga hata hapa Marekani, hapa kwetu sisi siku ya uchaguzi. Yaani kwenye kila jimbo unaweza kwenda online ukaangalia kupitia makamera, ukaangalia live feed wanavyokusanya kura, wanavyozihesabu, wanavyozi verify kila kitu. Yani you can see it's online. So that was the same thing that happened yesterday kwenye nani ya Chadema, and I did not expect that. So I think mimi kama Mtanzania today I'm so proud. I'm
Naam, huyo ni Mange Kimambi ambaye amefafanua masuala yote ya demokrasia hapa nchini Tanzania na kuwapongeza Chadema kuwa ni chama kimoja ambacho kimeonyesha demokrasia katika nchi ya Tanzania. Hapa ni mara baada tu ya Freeman Mbowe kushindwa dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, alichokiongea Mange Kimambi wewe unaweka asilimia ngapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.